Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya 4 Dr. Mohamed Gharib Bilal, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu wa awamu ya pili, Rais wetu wa Convocation na Makamu Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jaji Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania, Dr. Lu Yuying, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Ali Salum Hapi, Waheshimiwa wabunge na madiwani waliopo hapa, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi waandamizi kutoka ubalozi wa China, viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, management na wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jiangdu Construction Group, wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wageni waalikwa na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya kihistoria ya kipekee kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo hiki sasa kina umri wa miaka 55 na kimetembelewa na viongozi marais wengi wa taifa letu na wa nchi nyingine. Lakini haijawahi kutokea kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumpokea kiongozi wa nchi katika viwanja hivi. Hii ni mara ya kwanza. Tungependa kukaribisha sehemu nyingine nzuri zaidi, lakini tumeshindwa kutokana na wingi wa wanafunzi na wafanyakazi na majirani zetu wote ambao wana ari kubwa ya kukuona na kukusikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kukubali kukutana nasi katika eneo hili. Kwa niaba ya wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninakukaribisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hususan katika hafla hii. Tunatambua kuwa hii ni ziara yako ya kwanza kabisa katika taasisi ya elimu ya juu nchini tangu ulipochaguliwa kuwa rais wa jamhuri yetu mwezi Oktoba mwaka 2015. Hivyo tunakushukuru kwa dhati kabisa kwa kukipa chuo chetu heshima hii ya kipekee. Tunawakaribisha pia wageni wetu wote waliokubali kujumuika nasi katika hafla hii. Kwa namna ya kipekee tunakukaribisha Balozi Lu Yuying, balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania. Tunatambua jinsi ambavyo umekuwa karibu sana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu ulipoanza shughuli zako hapa nchini, hasa katika kuunga mkono jitihada za kukuza ushirikiano wa kitaaluma kati ya chuo chetu na vyuo vikuu nchini China. Vile vile tunatambua michango yako ya hali na mali ambayo ubalozi wa China umekuwa ukitoa kwa chuo chetu kwa lengo la kuchangia shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanyika hapa chuoni. Karibu sana Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Rais, mbele yako kuna makundi mawili makubwa ya wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kundi la kwanza ni la wanafunzi ambao wanawakilisha wanafunzi wote waliowahi kusoma katika chuo chetu hiki tangu kilipoanzishwa miaka 55 iliyopita. Wote ni wanafunzi waliofaulu vizuri sana katika mitihani yao ya kidato cha sita, na wengi wao waliweka chuo hiki kuwa chaguo lao la kwanza kwa kuwa walielewa viwango vyetu vya taaluma na wao wenyewe walikuwa wanajiamini. Wakiwa hapa wamekuwa wakisoma kwa jitihada ili kufaulu mitihani yao. Jumuiya ya wanafunzi inao viongozi ambao huchaguliwa kila mwaka kidemokrasia na ambao tunafanya nao kazi vizuri sana. Wanafunzi wetu kwa ujumla ni wasikivu, wavumilivu na wakati wa matatizo wanakuwa na subira Na hutupa muda kurekebisha mapungufu. Na hata wanapokasirika huwa wanakasirika kidogo. Kundi la pili, Mheshimiwa Rais, ni la wafanyakazi wa kada mbalimbali. Wote wamebobea katika fani zao, ziwe za kitaaluma au za kiutendaji maofisini na katika maeneo mbalimbali ya umahiri. Kwa kuzingatia mahitaji, baadhi ya wanafanyakazi tumekuwa tukiwaombea idhini serikalini ili waendelee kukihudumia chuo kwa muda baada ya kufikia umri wao wa kustaafu. Mheshimiwa Rais, wanataaluma wetu wana viwango vya juu vya elimu na wengi wanatambulika kimataifa. Mishahara yao sio mikubwa, lakini wamekuwa wakiweka maslahi ya chuo na nchi mbele. Kilio chao kikubwa kimekuwa ni kuhusu vitendea kazi, hususan maabara na vifaa vinavyohitajika, ofisi, madarasa na mazingira bora ya kufanyia kazi kwa ujumla. Kutokana na mapungufu katika maeneo haya, wakati mwingine wamekuwa wakionyesha kutoridhika kwao, lakini daima wamekuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huu, napenda kutumia fursa hii kukupongeza kwa mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 imeanza kuyapata chini ya uongozi wako, yaliyofanyika kwa ufanisi katika muda mfupi ambao serikali yako imekuwa madarakani ni mengi, lakini itoshe tu kusema kuwa juhudi zinazofanywa na serikali yako hasa katika mapambano dhidi ya rushwa, kuongeza umahiri katika ukusanyaji kodi, kuongeza udhibiti wa matumizi ya fedha za umma na kujenga maadili na nidhamu miongoni mwa watumishi wa umma zimekwisha anza kuonesha mafanikio na zitafanikiwa. Wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunaiunga mkono kwa dhati kabisa serikali yetu katika jitihada zote zinazofanyika ili kujenga Tanzania iliyo imara kiuchumi na kiutawala. Mheshimiwa Rais, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetoka mbali na kimefika mbali katika safari yake ya kujiimarisha katika utoaji elimu ya juu. Tumeboresha na tunaendelea kuboresha mitaala yetu ya kitaaluma ili kukidhi mahitaji ya sasa katika taifa letu, yakiwa ni pamoja na kutoa wataalamu watakaoendeleza sekta mpya ya mafuta na gesi asilia. Tumejitahidi kuimarisha usimamizi wa shughuli za utafiti na ubadilishanaji maarifa na pia kuboresha uwezo wetu wa kutafutia ufumbuzi wa kitaaluma changamoto zinazowakabili wananchi wa kawaida vijijini na mijini. Baadhi ya mafanikio yetu katika nyanja hizi tunayaweka bayana katika maonesho ya kazi za tafiti ambayo kila mwaka tunayafanya hapa chuoni kwa wiki nzima. Aidha, hivi sasa chuo kiko katika mchakato wa kuandaa mkakati wa kuchangia juhudi za serikali ya awamu ya 5 katika kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, tunayo mengi ya kufanya na tumeazimia kuendelea kubaini na kuyashughulikia maeneo yanayohitaji maboresho katika utendaji wetu kama taasisi ya umma. Mheshimiwa Rais, hiki ni chuo kikongwe. Ingawa ukongwe una faida zake, pia una changamoto nyingi. Kutokana na ukongwe wake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapambana na changamoto ambazo pengine hazifanani na vyuo vipya vinavyoibukia sasa. Changamoto kubwa ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ni mabweni ya wanafunzi wetu. Changamoto ya pili ni mabweni ya wanafunzi wetu. Na changamoto ya tatu ni mabweni ya wanafunzi wetu. Mheshimiwa Rais, ingawa miundombinu kwa ujumla wake imechakaa na haitoshelezi mahitaji ya sasa, kubwa kabisa kuliko yote, Mheshimiwa Rais, ni uhaba na uchakavu wa mabweni ya wanafunzi. Mabweni yaliyopo chuoni yamechakaa mno na yana uwezo wa kuhudumia theluthi moja tu ya wanafunzi tulionao, Mheshimiwa Rais. Matokeo yake ni kwamba wanafunzi walio wengi wanaishi nje ya chuo katika mazingira hatarishi kwa usalama wa maisha yao na kwa maendeleo yao ya kielimu, na kwa kweli wanateseka sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kuna majukumu mawili makubwa.
La kwanza ni kuyafanyia ukarabati mkubwa mabweni yaliyochakaa na pili ni kutafuta uwezekano wa kujenga mabweni mapya. Mheshimiwa Rais, majukumu haya ni makubwa. Tumejitahidi kutafuta namna ya kuyakabili, lakini tumeshindwa nguvu kwa kuwa yanahitaji gia kubwa. Tutashukuru sana Mheshimiwa Rais iwapo serikali yako italitupia jicho jambo hili la msingi kabisa kwa usalama na mafanikio ya kitaaluma kwa vijana wetu. Tukiacha uchakavu na uhaba wa miundombinu, changamoto nyingine ni ya kusomesha wanataaluma wetu wanaohitaji kusomea shahada za juu hasa za uzamivu, yaani PhD. Tunao wanataaluma zaidi ya 600 wanaohitaji fursa hii. Baadhi yao wangeweza kusomeshwa hapa hapa kwetu na wengine nchi za nje ili wapate uzoefu kutoka tamaduni nyingine za kitaaluma. Tunaishukuru sana serikali kwa kutumia fedha nyingi kuwaajiri wanataaluma hawa chipukizi. Kwa kuwa hawa ndio tegemeo la chuo kwa miaka mingi ijayo, tunaiomba serikali iweke mkono wake pia katika jukumu la kuwasomesha katika ngazi stahiki ya shahada ya uzamivu. Chuo kitafanya kila lililo katika uwezo wake kuchangia jitihada hiyo. Mheshimiwa Rais, pia tunalo changamoto itokanayo na uhaba wa wafanyakazi wa kada za ufundi, yani technical staff, hasa katika fani za sayansi, uhandisi na teknolojia. Hii imetokana na hatua iliyochukuliwa miaka ya nyuma kusitisha ajira serikalini na katika mashirika ya umma. Uhaba wa wafanyakazi wa kada hii unatishia ubora wa huduma zetu kwa wanafunzi, na kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kurekebisha hali hii. Ombi letu ni kwamba serikali iweke ajira ya wafanyakazi wa kada hii katika vipaumbele vyake. Chuo kitaendelea kuwasiliana na serikali kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazo changamoto nyingine nyingi ikiwemo umuhimu wa kuboresha maslahi mapana ya wafanyakazi, hasa wale ambao wako kwenye mkondo wa mishahara ya PGSS na wale wa ngazi za chini. Lakini nimetaja hizi chache kwa sababu ndizo kubwa zaidi, na hasa ile la mabweni ya wanafunzi. Yaliyobaki ni mambo ambayo tutaendelea kuyashughulikia kwa kushirikiana na waziri wetu makini na wizara yetu mama na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kuzungumza kwa kifupi mradi wa ujenzi wa maktaba ambao umeizindua leo hii. Napenda kuhakikishia wewe Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wetu wote kwamba huu ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya chuo chetu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa na maktaba yake tangu kilipohamia hapa mwaka 1964. Hata hivyo, maktaba yetu ya zamani ilijengwa kwa ajili ya kuhudumia idadi ndogo tu ya watumiaji. Chuo chetu kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais kilianza pale mtaa wa Lumumba kikiwa na wanafunzi 14 tu. Hadi mwaka 1980 chuo kilikuwa na wanafunzi takriban 3,000 tu. Hivi sasa tunao zaidi ya wanafunzi 20,000 kwa ujumla. Kati ya hawa wanafunzi takriban 4,000 wanasomea shahada za juu, yani shahada za umahiri na uzamivu ambazo kimsingi ni shahada za utafiti. Vile vile chuo kimeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya program na masomo yafundishwayo hapa na kupanua wigo wa taaluma zinazotolewa. Hii ni kusema kwamba mradi huu wa ujenzi wa maktaba mpya umekuja wakati mwafaka. Ndio maana leo ni siku ya furaha kubwa kwetu wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani maktaba mpya inayojengwa hapa itakidhi mahitaji yetu ya sasa na ya siku zijazo. Mheshimiwa Rais, maelezo ya msingi kuhusu mradi huu yatatolewa na wasemaji wengine watakaowasilisha salamu zao hivi punde. Kwa hiyo ninaomba kutaja kwa kifupi tu mambo matatu muhimu kwa minajili ya hafla hii. Jambo la kwanza ni kwamba mradi huu utakapokamilika, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitakuwa na maktaba kubwa zaidi na ya kisasa zaidi kuliko zote katika eneo hili la Afrika ya Mashariki. Jambo la pili ni kwamba mradi huu ni zawadi kutoka kwa watu wa China kwa wananchi wa Tanzania. Na licha ya serikali ya watu wa China kulipia gharama zote za ujenzi wa maktaba hii, serikali hiyo pia itagharamia uwekaji wa makasha ya vitabu katika maeneo husika ya maktaba na viti katika ukumbi wa mihadhara utakaokuwa ndani ya jengo hilo la maktaba.
Jambo la tatu ni kwamba mradi huu utakapokamilika utakinufaisha chuo chetu sio tu kwa kuboresha huduma za kawaida za kimaktaba, bali pia kwa kufanikisha jukumu ambalo linatekelezwa na maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nalo ni kutoa masomo ya shahada za awali za umahiri na uzamivu katika nyanja zinazohusiana na sayansi ya habari na ukutubi. Mheshimiwa Rais, kutokana na zawadi hii kubwa, Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa shukrani nyingi kwa serikali na wananchi wa China. Tunatoa shukrani hizi kwa kutambua ushirikiano ambao watu wa China wametoa kwa Tanzania katika nyakati mbalimbali za kihistoria na katika nyanja mbalimbali za uchumi, siasa na utamaduni. Nafurahi kutoa taarifa kwamba katika miaka ya hivi karibuni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshirikiana na vyuo vikuu vipatavyo 10 vya China, hasa katika kubadilishana wanafunzi na wanataaluma na katika tafiti. Kadri siku zinavyoenda, ushirikiano kati ya chuo chetu na vyuo vikuu vya China umekuwa ukiimarika. Aidha, mikataba kadhaa mipya kati ya chuo chetu na vyuo vikuu vya China iko katika hatua za maandalizi na itakapokamilika itapanua uwigo wa ushirikiano kati yetu na taasisi za elimu ya juu nchini China. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, napenda kumalizia kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na kwa wageni waalikwa wote kwa kukubali kushiriki katika sherehe hii fupi. Tunawashukuru kwa kuahirisha shughuli zenu nyingine na kuamua kuwa nasi hapa. Kwa moyo mkunjufu nasema karibuni sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hususan katika shughuli hii ya leo. Na sasa Mheshimiwa Rais, ninao furaha kumkaribisha kiongozi wa kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jiangdu Construction Group atoe salamu zake kwa ufupi. Asante sana.